Yes bana, habari za wakati huu mwana michezo, karibu sana katika michezo hapa tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo. Shukrani sana kwa wewe ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Bana, wakati Simba wakihangaika kupush dili la Feisal Salum Abdallah na Azam pia nao wakihangaika kumbakisha Feisal Salum Abdallah pale katika klabu yao, na juzi tumeona Feisal Salum akipewa ofa mpya ili endelee kusalia pale katika klabu ya Azam FC, akiambiwa atapewa mshahara wa milioni 35 kwa mwezi, lakini pia mkataba mpya wa kusaini milioni 700 sign on fee, huku akipewa ubalozi wa Azam Pesa ili aendelee kusalia pale katika klabu ya Azam FC. Lakini Fei amekaa kimya bado. Tulisikia Mamelodi Sundowns pia wanahitaji huduma yake, pia Wydad Casablanca wanahitaji huduma yake. Sasa mtu ambaye amekuwa serious tena ni Kaizer Chiefs ambayo ina mpango wa kumsajili kiungo wa Azam FC Feisal Salum Abdallah Feitoto. Kaizer wana uhitaji mkubwa wa mchezaji huyo na wapo serious na usajili huo kwa kuweka mipango mikakati kwa ajili ya kupata huduma ya Feisal Salum Abdallah. Viongozi wa Kaizer Chiefs wana mpango wa kuja kuzungumza na uongozi wa Azam FC mwezi ujao, ingawa kwa sasa hakuna mazungumzo rasmi yaliyofanyika. Licha ya maslahi hayo, Kaizer Chiefs wanachukua muda wa kutathmini kwa hali ilivyo na kuchagua njia sahihi ya kumpata Feisal Salum Abdallah. Ikumbuke Kaizer Chiefs inaongozwa na kocha wa zamani wa Young Africans Nasreddine Nabi na alishawahi kumfundisha Feisal Salum Abdallah. Mwanzoni tulisikia kule pia wanamhitaji Maxi Mpia Nzengeli lakini wakashindwa. Hivyo Kaizer Chiefs tena wanahitaji kuwa na Feisal Salum Abdallah, huku Simba nao pia wakihitaji huduma yake, huku wakipush kwa nguvu ili waweze kupata huduma ya Feisal Salum. Lakini pia Azam pia nao wakipush kwa nguvu pia waendelee kumbakiza pale katika klabu ya Azam FC, aendelee kubaki pale. Feisal mwanzo tulisikia anataka mshahara milioni 80 kwa mwezi, lakini hatukusikia tena, baadaye kakaa kimya. Tukasikia Azam wanataka kumpa milioni 35 kwa mwezi. Sasa hivi Fei ndo mchezaji mzana alipewa mshahara mkubwa kwa mwezi, milioni 23 kwa mwezi ndo anapokea. Kwa hiyo ile ndio kusalia Azam watamlipa milioni 35 na sign on fee milioni 700, mkataba mpya ili aendelee kusalia pale katika klabu ya Azam FC. Je, atakubali Feisal maana yupo kimya, au ataenda Kariakoo pale Simba, au ataenda Kaizer Chiefs, au ataenda Mamelodi Sundowns, au ataenda Wydad Casablanca? Yeye mwenyewe ndo mwenye chaguo. Sasa hivi mpira ni biashara bana, si ndivyo eh? Haya bwana, ni hayo tu ya kimchezo kuhusiana na Feisal Salum Abdallah Feitoto.